Yes, mtazamaji wa Bongo5, leo siku ya Jumatatu kumekuwa na tukio moja ambalo ameliandaa dada yetu ambao anafahamika kwenye tasnia ya Bongo Movie kama Odama, lakini jina lake halisi ni Jennifer Kiaka, eh?
Yeah.
Jennifer Kiaka, kitu kama hicho, la kutafuta vipaji vya watoto kuanzia miaka 4 na kuendelea. Na hapa tuko na mmoja wa majaji ambao ndo watafanya kazi siku ya tarehe ngapi imesema?
Tarehe 14.
Tarehe 14 mwezi wa 9.
Yeah.
Tarehe 14 mwezi wa 9 katika viwanja vya Leaders. Bwana Mafufu, na hisi wengi wanamfahamu Bwana Mafufu, ni mwigizaji mkubwa sana. Sasa tunataka tupate mawazo mawili matatu pale aliongea, kwa sababu alikuwa kwenye press, lakini sasa hivi tunaweza tukapata yale ambayo anayatoa vizuri, kwa sababu alikuwa na haraka zaidi. Bwana Mafufu, mambo vipi?
Ah, shwari kabisa.
Kama ndugu yangu, heshima yako.
Ah, fresh kabisa. Ah, shukrani mzee.
Wewe ni mmoja wa majaji ambao ndo watawataka wale watoto wenye vipaji, lakini kuna swali ambalo limeongelewa pale kwamba wale watoto inakuwa wanafanya kazi kama kujitangaza tu, lakini mwisho wa siku mtoto hanufaiki na kile alichokifanya, na umeweza kutoa majibu fulani ambayo labda watu hawajaelewa vizuri. Hebu tunaomba basi uweke wazi kidogo kuhusiana na hili.
Ah, kwanza mimi nilipokuwa naombwa kuwa jaji kwenye hii kitu cha kwanza nilimuuliza Jennifer, hili jambo ni serious? Kama ni yale mambo ya kuitana itana tu tukutane leaders tufanye nini, mimi sishiriki hivyo vitu. Hawa watoto, hii ni biashara. Hawa watoto wanakuja kwa mpango gani? Yeye akanihakikishia kwamba hawa watoto pamoja na kwamba wanakuja kupata nafasi na kuonyesha vipaji na kujifunza mambo mengi zaidi, lakini hii ni biashara, hii ni kazi. Kwa hiyo hawa watoto wakija, maana yake wazazi wao watasaini contract ama wanasheria wao watasaini contract kwa niaba yao. Kwa hiyo niwahakikishie wazazi kwamba hawa watoto hawaji kufurahisha watu huku, wanakuja kufanya kazi, watalipwa kama wanavyolipwa watu wengine. Kwa hiyo sio eneo la watu wakuja, unaweza uje kumtumia mtoto wa mtu alafu usimlipe. Yaani hata mimi nina mtoto na mimi mtoto wangu atashiriki audition. Sasa nawezaje kuleta mtoto wangu ambaye mimi namsomesha aje ashiriki audition alafu akafanya hiyo series ya watoto bila malipo? Itakuwa ni biashara kichaa. Kwa hiyo hii ni biashara ambayo kila mtu atalipwa na tunataka tuondoke huko. Hii mambo ya kusema sanaa ni burudani ilishapitwa na wakati. Sanaa ni ajira, sanaa ni maisha. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo mtu anaweza kupata riziki na kuendesha maisha yake. Hata mimi unaniona sina biashara nyingine ninayofanya zaidi ya hii. Ndio watoto wangu wanasoma, naendelea kuishi na familia yangu kwa sababu ya sanaa. Kwa hiyo na watu wengine tunatamani waendelee kuishi kupitia hii tasnia.
Okay, mimi kuna siku moja nilikuwa nazungumza na watu kuhusiana na tasnia, kwa sababu si wenyewe ni wadau wa tasnia ya burudani ya sanaa. Akawa anaeleza yeye hajui kiundani kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea, lakini akawa anazungumzia yani Bongo Movie siku hizi huyu anaita press, huyu ana kampuni yake, yani mara huyu akienda huko anamzungumzia mwenzake hivi, huyu azungumzia huko na mwenzake. Lakini sasa tukiangalia kwa wenzetu ambao tayari wameendelea, huaga wana ushirikiano mkubwa sana. Umeelewa vizuri nahisi. Hili linachangiwa na nini kwa Bongo Movie? Kuwa na matabaka ya huyu ana kitu chake, anaonyesha akienda kule na kama anamuongelea mtu fulani, huyu akienda kule, yani ushirikiano zile kama hamna. Hii inachangiwa na nini?
Unajua tasnia ya filamu ina kondoo na mbuzi. Yaani humu kuna mbuzi nyingi sana kwenye hii tasnia. Kuna watu sio wazizi ili walijiingiza kwa siri. Kwa hiyo wao ili waendelee kuwepo kwenye hii tasnia ni kusema sema tu kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo ile kusema sema tu inawafanya waendelee na wenyewe kuonekana wapo na wenyewe wanafanya. Lakini ukiangalia hata alifanya sinema gani, hujui. Hata kama alifanya ni kisinema kidogo ambacho hakina hata mashiko. Kwa hiyo hawa ni mbuzi tu walioingia kwenye hili zizi la kondoo. Na waandishi wetu bahati mbaya sana ninyi mnapenda vitu kuojioji vitu vya kijinga. Na kwa sababu hao watu wana vitu vingi vya kijinga, kwa hiyo wamejikuta wana airtime kubwa sana kwenu, kwa sababu sio ninyi, lakini Watanzania ndo tumejengeka hivyo. Tunapenda kusikia sikia mambo ya umbea tu, mambo ya kijinga, huyu anamsema huyu. Yaani unakuta mwandishi haji kuniuliza kwamba Mafufu, vipi kazi yako eh? Unaonaje ile sinema yako ya Karibu Tandale? Una mpango gani? Yaani mtu kuzungumzia kazi zinazo nifanya mimi niwe msanii, mimi niwe content, kwa sababu mimi ni content kwako. Ili mimi niwe content lazima nifanye kazi. Kwa hiyo watu hawataki kutuuliza maswali ya kazi, wanatuuliza bana, wewe umetembea na bwana gani eh? Vipi leo tutakutana pale Skylight?
Kwa nini umemtukana mtu fulani?
Vipi? Unasemaje fulani? Unamuonaje jinsi alivyo ile shape? Sasa hizo ni mbuzi ambazo ziko kwenye hili zizi la kondoo ambao muda wao sio mrefu. Ndio maana unaona hii J Film for Life, hii kampuni ya Odama inaleta hii ni kama academy. Watoto wao wanakuja wanatengenezwa, wanapikwa, na usidhani watakaotengeneza watoto ni watu wajanja wajanja, ni walimu kutoka vyuo vikuu, ni walimu wabobezi wa sanaa ambao wataanza kuwafundisha watoto. Lakini tutakuwa na watu wanawafundisha tabia tu, namna ya kuishi. Wasanii wengi kaka hawakuandaliwa. Kwa hiyo walijikuta tu wametoka pa wamekuwa mastaa, alafu wamekuwa star hajui aelekee wapi. Kwa hiyo Amejikuta ana umaarufu ambao hajui cha kuufanyia.
Hajui thamani yake, na hajui thamani yake.
Ndio maana leo ukienda kwenye mabaa yote, moja ya watu ambao wanatamba sana huko ni wasanii. Ukienda sehemu za hovyo hovyo hizi unakuta wasanii, unaona kama kana jina hivi, unakaonaga na Instagram kana followers milioni 1. Unaweza ukadhani wale watu walikafollow kwa sababu kana mambo makubwa hivi, ndio maana kana watu 500,000 600,000 Instagram. Kumbe ni kwa sababu ya upuuzi wake, na watu wanapenda, labda kwa sababu ya ugumu wa maisha, watu wanapenda kuona mtu mpuuzi akifanya upuuzi wake mitandaoni. Kwa hiyo watu wengi wamefika mahali walipo sio kwa sababu ya kazi, bali kwa sababu ya upuuzi walionao. Kwa hiyo hawa ndio wanaotusumbua sana kwenye hii tasnia. Kwa hiyo ndio maana unakuta leo anafanya press, leo anafanya press. Hizi press zimekuwa nyingi, alafu ni press za kijinga jinga tu, yani huoni kitu cha maana. Mtu anasema mimi kuna muda fulani nasemaga hivi, sijui niende wale ndugu zangu waandishi, sijui niende, sijui niwaombee, sijui nifanye nini. Huyu anamuoji wa nini? Yani kuna mtu unajua ukimuona tu hivi unaona huyu hatakiwi kuhojiwa, kwa sababu atakachokisema hakiendi kujenga jamii, kinaenda kuibomoa. Kwa hiyo huyu mtu kama waandishi wetu nao wangeruhusu weledi waongoze. Kuna watu
Mwaka 2019 umeanza kitofauti sana. Tumeona watu wengi wasanii wamekuwa wakizungumzia, kuna slogan moja, tumekuja kufanya mapinduzi. Imekuwa ni mapinduzi, imekuwa ni mapinduzi kwa mwaka huu. Si unanielewa vizuri ndugu yangu? Haya mapinduzi yanakuja ni wakati mwafaka kweli? Na kama ni mapinduzi ya kweli mwaka 2019, ni kitu kipi ambacho, ni kitu gani kipi ambacho umewaandalia Watanzania?
Bahati mbaya sana mimi ni mchungaji, ninachunga kondoo wa Bwana, na moja kati ya dhambi zitakazowafanya wasanii wasimuone Mungu ni dhambi ya uongo. Maana wamekuwa wakituambia tunafanya mapinduzi, alafu wanapinduka wao, mapinduzi yenyewe si hatuyaoni. Kwa hiyo haya mapinduzi yanayosemwa semwa yanasemwa tu kwa midomo. Hakuna watu wenye nia ya dhati waliofanya mapinduzi kweli. Unajua kuna vitu vichache vimefanywa na watu ambao hata hamuwahoji sana. Kwa mfano, kuna director anaitwa Lamata. Lamata ndiye director wa series ya Kapuni na ndiye mwandishi wa series ya Kapuni. Series ya Kapuni ndio series inayotizamwa kuliko series yoyote East Africa. Nakwambia tena, uliza DSTV viewers wanaonekana pale. Series ya Kapuni ndio series inayotizamwa kuliko series yoyote nchi hii na Kenya na wapi. Ndio series inaongoza. Lakini ninyi waandishi mmewahi kumuita director wake hata mumuulize umefanyaje fanyaje? Si mnawataka watu wa leaders ambao mnawahoji, mnapewa na nyinyi, sijui mnapewaga pombe, mimi sielewi. Mnawahoji na nini, lakini vitu vya msingi vinavyotakiwa kuikwamua hii tasnia yetu hamfanyi. Kuna wenzetu wale wanafanya series ya Uba. Ni series nzuri, wanafanya vizuri. Director wao anaitwa Azizi. Lini sijawahi kumuona hata siku moja anahojiwa. Wanahojiwa watu wenye mipasuo na shepu na hips. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie na ninyi waandishi lazima mbadilike. Ninyi ndio mnachangia hawa wasanii wa hovyo hovyo, hawa mbuzi kwenye hili zizi la kondoo, kuiharibu hii tasnia. Kwa hiyo hata mapinduzi wanaosema hawajawahi kuyafanya, waliofanya mapinduzi kwa sasa, tusemeni tu ukweli, ni hawa wanaofanya series ya Kapuni na hawa wanaofanya series ya Uba. Hawa ndio watu ambao unaweza ukasema kweli pamoja na kipindi kigumu ambacho tasnia ya filamu inapita, lakini leo series ya Uba, series ya Kapuni ndio series pendwa kuliko yoyote. Uba ndio namba 2 inafuata kwenye Kapuni. Watu wanaangalia, series zinafanya vizuri, wasanii wengi wamepata ajira na maisha yanaendelea. Hawa walikuwa watu wa kutazamwa kama watu wanaoleta mapinduzi, lakini sio hawa watu wengine wa show off. Kwa hiyo mimi niseme tu mapinduzi wanaosemwa hayajaleta tija, hayajasaidia chochote, lakini mwaka 2019 hautaisha kabla hatujaipindua kabisa, hatujafanya mapinduzi yale ya kweli. Kwa maana unaona J Film for Life wanaandaa series ya watoto, kuna series nyingine zinaendelea na mimi mwenyewe naandaa series. Kwa hiyo vitu vyote vitakuwa vizuri. Nafikiri kuanzia mwaka kesho tasnia ya filamu Tanzania itakuwa ni ile ya mwaka 2010 na 11 na 12 wakati ule.
Okay, umewazungumzia watu hao makondo ambao unawazungumzia watu wa kipuzi puzi. Lakini cha kushangaza kwenye movie zenu na tamthilia zenu tunaona mnawashirikisha. Labda nyie, labda kwa kuanzia huko nyie mngeanza sasa kuwakata kwenye mambo ya kazi zenu, tungeonyesha sasa wasanii kweli wanaonyesha ushirikiano kuwakataa watu wa namna hii. Sasa kama mnakuwa mnawataja watu wa hivyo, alafu kwenye movie zenu wapo, sisi tunawadefine vipi?
Sasa unajua, labda tuseme mimi sio watu wengine, na mimi siwezi kumwambia kila mtu, lakini mimi ili ushiriki kwenye sinema yangu ni kwamba uwe na uwezo, lakini uwe na nidhamu ya kazi na watu, jamii yako iwe inakutambua kama mtu ambaye unajiheshimu. Kwa maana mimi ili ufanye na mimi kazi, kigezo sio hips na sura. Kigezo ni uwezo wako na mswada wangu kama unakuhitaji. Hawa watu hauwezi kuwaepuka kabisa. Ndio maana Yesu alisema acheni ngano na magugu vikue pamoja, mwishoni tu vitajiengua vyenyewe. Na nikwambie kaka, kwa asilimia kubwa Hawa watu ambao wamekuwa wakifanya vitendo vya hovyo mbele ya jamii wameanza kujiengua taratibu. Yaani taratibu unaona hawamo. Taratibu unaona hawamo. Utaona mwingine anauza grocery, utaona mwingine sijui anafanya nini, utaona mwingine anauza ubwabwa. Yaani taratibu unaona hawamo, wanaondoka wenyewe.
Anauza ubwabwa.
Yaani kila mtu anarudi kwenye kazi yake. Makosa makubwa tuliyofanya kwenye hii tasnia, watu hawaelewi nikisema hivi. Sisi tunaigiza na watu ambao sio wasanii. Tunaigiza na watu wenye fani zao nyingine. Taifa linapoteza nguvu yake kubwa kwa sababu watu waliotakiwa kuwa kwenye tasnia ya ufundi umeme wamekimbilia kwenye video. Wakati wangekuwa kwenye umeme, manake kwenye hiyo eneo mambo yangekuwa mazuri. Mafundi bomba, kila mtu afanye kitu chake. Na sisi tunadhani wote tunaweza kuwa wasanii. Sio kweli. Ndio maana unaona sasa hivi kiki na kazi, kiki imekuwa inapewa nafasi kubwa kuliko kazi, Yaani wewe leo ukitaka tu nyinyi wote kesho muambatane pale nyumbani kwangu, mimi si mnaona nimeoa sasa hivi nimetimiza mwaka juzi, msikie kwamba nimefukuza yule mke na nimepiga kweli kweli, kesho mnajazana nyumbani. Yaani lakini mkisikia nimetoa filamu mpya siwaoni. Kwa hiyo unaona namna ambavyo tunataka kwenda. Lakini haya mambo yana mwisho.
Ya yatafikia mwisho.
Lakini hata ninyi sasa mtumie vyombo vyenu kujielimisha wenyewe. Mimi nasema hivi, labda sijui waandishi wataelewaje, lakini waandishi wamekuwa sehemu ya tatizo hili kwa sababu mnawa entertain hawa watu. Wakataeni tu. Yaani mtu ambaye kila siku anazungumzia maisha ya watu wengine, anazungumzia mapaja ya watu, anazungumzia nini, huyu anahojiwa kwa sababu gani? Sisi na ninyi tunaunganishwa na vitu viwili tu. Ninyi taaluma yenu na sisi uigizaji wetu, sanaa yetu. Tuzungumzie hili linalotuunganisha. Tasnia itakuwa na ninyi pia mtaenda mbele, kwa sababu tutakuwa sasa tunatambua mchango wenu wa kuikuza tasnia hii moja kwa moja.
Tuache.
Kwanza mimi ni mshiriki wa series ya Kapuni ambayo ninafanya, sio nawatetea.
Na mbona unawatetea sana?
Awali Huba ilikuwa inafanya vizuri kuliko Kapuni, lakini siku zilivyokwenda Huba imekuwa chini, Kapuni iko juu.
Okay, sawa.
Na hivi vitu najua sio ambavyo mimi tu nakisia, ni kwamba wewe unaenda tu unaangalia takwimu zinaonyesha kwamba Kapuni ndio series inayoonyeshwa, inayoangaliwa na watu wengi na ina mashabiki wengi.
Takwimu zinaonyesha.
Hata ukienda kwenye peji za DSTV angalia series inayopokea maoni mengi mazuri na kupongezwa kuliko yoyote.
Ngoja ngoja. Swali moja kabla sijasahau. Kwa nini umehama kwenye filamu umeingia kwenye nini? Tamthilia?
Hatujahama, sisi wote tulianza kwenye tamthilia. Kwenye filamu tulikuja tu. Kwa hiyo na hizi zote ni sanaa. Series inaweza kuchukua watu wengi zaidi, na ni kitu ambacho unaweza ukafanya project moja kwa miaka miwili. Kwa hiyo tumeona ni afadhali wakati huu tunaendelea kulitengeneza soko la filamu, na unajua soko la filamu lilikuwa limeyumba kwa sababu ya wasambazaji tuliokuwa nao, lakini pia aina ya content nyingi mbaya chafu zilizozagaa Kariakoo. Kwa hiyo tukaona ni afadhali tuendelee huku ambako watu wa ovyo hawawezi kuja kutengeneza series. Series inahitaji muda mwingi, inahitaji wasanii, inahitaji fedha, investment kubwa. Kwa hiyo hao watu wa ovyo ovyo waliokuwa wanatengeneza sinema za laki sita sita Kariakoo huku hawawezi kuja. Kwa hiyo wakati tunalishape soko la filamu, ni vizuri tuendelee na hizi series. Na bahati nzuri wa Tanzania wamezipenda series zetu na wanazisupport vizuri na
Menesi, by the way ni mchungaji, right?
yeah.
Tupe neno moja basi la tufunge. La kiuchungaji kwa ajili ya wasanii wenzako, okay, kwenye njia.
Neno gani? Neno gani? Mungu ni upendo, na nataka kuambia vijana kwamba Mungu amejiintroduce kwamba mimi Mungu ni upendo. Kwa hiyo na there is no love without giving. Love is giving. Unaposema upendo lazima utoe. Maana Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa Mungu ni upendo. Kwa hiyo unapopenda, nataka niwaambie vijana, hata mnapopenda wake zenu, usio unampenda mke wako Januari up to December, hata kanga hata jojo hujawahi kumpa. Love is giving. Mungu alitupenda akamtoa Kristo. Kwa hiyo hata sisi tunapopendana, mimi nimependa hii Bongo5, ni chombo ambacho ni kikubwa, nimekipenda, na ndio maana na mimi ninatoa madini haya. Kwa hiyo love is giving. Na wewe umenipenda mimi, ndio maana unaweza kuchukua habari hizi njema na ukanifuata hapa kwa ajili ya kuwapelekea watu wengine. Kwa hiyo love is giving.
Love is given. Okay, kwa nini usianzishe kanisa? Uanzishe kanisa lako labda hivi na bomba.
Yeah.
Utafute wasanii wako kabisa, hem kaeni hapa sisi tukae mambo yetu.
Unajua kuanzisha kanisa, niko kwenye hizo process. Niko kwenye hizo process, lakini nimemuomba Mungu sana baada ya uchaguzi huu wa mwaka 2020.
2020 inaitwa.
Nikimaliza masuala yote ya uchaguzi, nikajua rais wa nchi ni nani na nini, kwa sababu sitaki kushika mambo mawili. Mwaka 2021 nitazindua kanisa langu hapa Tanzania, Dar es Salaam.
Kwa tunahama kwenye uigizaji tunaingia kwenye mambo ya Mungu.
Hapana, kuigiza sio dhambi.
Mfalme Daudi alikuwa ni msanii. Ndio maana moja katika show iliyowahi kufanyika ulimwenguni alifanya Daudi. Acha wakina Diamond na show zao. Daudi, Mfalme Daudi, baba yake Suleiman alifanya show, maandiko yanasema mpaka nguo zilimvuka wakati anafanya ile show.
Kwa kazi hatuache.
Kwa hiyo sanaa ni kuelimisha, na kuelimisha ni kitu ambacho Mungu anakupa. Sio kila mtu anaweza kuelimisha. Kwa hiyo kuigiza sio dhambi, wala hakuna mahali maandiko yanasema acheni kuelimisha watu. Na mimi naelimisha. Mimi siigizi tu, mimi naelimisha jamii yangu.
Okay, asante sana.
Asante brother.